Sofa, kuna TV mule. Yaani mule usibebe chochote mule. Yaani mule umeona mule? Usibebe chochote, unaingia wewe tu.
Yaani jinsi gani ulivyokuwa na mbwembwe. Yaani muongo Mungu hapa leo ndo naamini uliosema kwamba kila dalali ni tapeli. Wewe umo ndani kwa shilingi 30,000 kweli wakaniwekee masofa. Kwa hiyo mpaka nguo zangu anazo.
Aha, kwenye nguo sikudanganyi kwa kweli. Nguo bwana wewe tafuta tu. Lakini vitu vingine utakuta mule hadi vijiko, visahani mule vipo mule. Ila masharti yao ukitoka tu unatakiwa uache usalama uliokuta. Ukiharibu chochote unakilipa. Ndio ujinga wake.
Dalali.
Hey! Oya badia. We mwanasta wewe. Oya dingi boy. Mambo vipi? Hi. Shwari. Shwarira. Mambo yanakwenda? Afu mwanangu unadharau wewe. Wewe nimekuchukulia mshikaji lakini unadharau. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Wewe unataka upelekwe kijeshi jeshi. Afu mimi mwenyewe mwanajeshi ile kitambo nimestaafu, hapa nilichokifanya hapa nakula mafao yangu tu. Umeona bwana? Kwa sababu wewe unaita madharau. Madharau unaita wewe, madharau kazi za watu. Umeona bwana? Udalali ni kazi kama kazi nyingine tu, tena yenye hela tuna heshima zake. Sasa nyinyi ndio inaonekana kwamba madalali magumashi kutokana na nyinyi. Nitakupiga makofi ujue. Wewe usinichukulie poa kwa sababu gani? Haiwezekani. Wewe unapanga kwenye nyumba. Unapanga kwenye nyumba kuna wapangaji wenzako kibao yani. Ile fresh wanakuangalia. Wewe unakusalimia uitikii. Watu hawakuoni ukila, watu hawakuoni, yani hawakuoni ukifanya chochote zaidi kuingia chooni. Wewe unakula wapi? Watu hawajui unaongea lugha gani? Watu hawakujui. Kwa nini sasa? Sasa wewe si hutaki kuongea na wanawake? Sasa ongea na mwanaume mwenzako hapo. Yaani mimi nataka nikuonyeshe kwa sababu wewe unaita ushangingi. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kama mimi mwenyewe baharia. Nataka nikutandike kibao hiki kimoja tu ambacho ukikaa muda wowote ule uone ukikumbuka unakwepa. Nataka nikuonyeshe leo. Wewe unachukulia poa watu wanakuchukulia namna gani afu unaita nini? Leo nikuonyeshe. Tulia, tulia kama unanyolewa, tulia hivyo hivyo, tulia. Tulia mchumba, unasemaje sasa? We mchumba tu unaniambia nini sasa? Sema kitu basi kama unaweza kupiga. Oya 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 oya, kuna loweza oya. Wewe mama mwenye nyumba. Wewe mama wewe saidia mama. Bro, hiyo fresh. Mama, tukutane huku. Mama, naona kabisa wewe unaliwa nyama.
Naenda kuliwa nyama
Vizuri tu. Kwa sababu mimi kilichonichanganya yule bwana kitu kimoja. Jitu kiliuliza swali, alijibu linakuangalia. Jitu kilichokoza, alikujibu linakuangalia. Sasa jitu la design gani lisongea lile? Jitu gani lisongea? Kuna binadamu songea.
babangu, lakini yote umesababisha wewe, maana wewe ndio umeniletea mimi yule mtu.
Najua kama mimi ndo nimesababisha. Na ndio maana hili mimi nataka nilimalize. Sawa sawa? Watu wa mtaa huu wanajua kabisa kama nyumba za huku zote dalali ni mimi na funguo zipo hapa. Mimi ninaweza kumleta mtu na ninaweza mtu kamhamisha. Mimi naandika notes na muondoa.
Baba we kiboko, mimi nakuelewa na nakukubali baba. Hata sasa hivi njoo uchukue ule mzigo, mimi nimeuchoka. Yaani nimechoka na ule mzigo baba. Hata hiyo ilo gorofa basi.
Haya mambo naonaga kwenye TV tu, lakini leo ndo nimeliona jini live kabisa. Yaani yule sijui jabali yule au bedui atakuwa tiftifu yule au shetani wa nyoka, yule shetani simba, kwa sababu anatisha.
Sasa hapo kuna kitu nimekisoma. Baba, tangia uniletee yule mpangaji, baba usiku naota njozi za ajabu ajabu. Mara nimepelekwa baharini, mara nimepelekwa nchi kavu huko, mara nimepelekwa misituni. Yaani akili haikai sawa kabisa.
Umeona sasa?
Leo umeniambia kitu.
Yule atakuwa jini kweli.
Sasa si anatusikia hapa.
Baba, hata kama anatusikia yule si haongei. Ilo gorofa basi.
Ah, pale mama gorofa hamna. Nilivyomuona pale, pale hamna.
Mimi gorofa basi kama yule jini. Gorofa baba basi, kilo safi tu.
Sawa, ina shida. Haya, kabaki za miezi mingapi pale ili hame?
Baba wiki tu, wiki moja tu.
Wiki moja?
Tu.
Ah, sasa kama hivyo mama, wiki moja inabidi tufanye subira. Unajua kwa nini tufanye subira? Yule tukimhamisha atataka kodi yake ya miezi 6. Sisi tutaipatia wapi? Unayo mama? Kama unayo niambie, unayo?
Baba mimi sina.
Hiyo imeisha. Mimi naondoka sasa hivi. Naenda kulianzisha kwa dada yake.
Basi sawa mwanangu, mimi nimekuelewa.
Sawa. Lakini mama sasa kwenye kipengele hicho kuna jambo moja hapo. Una buku 500 jero jero hivi.
Umeanza. Umeanza baba. Sina hata mia hapa.
Bana mama wewe.
Haki ya Mungu.
Basi hata 500.
Sina. Ila mimi na wewe mwanangu, wewe nenda. Ukirudi huko pitia nyumbani tu.
Sawa. Ah, mimi naye kuna matatizo?
Hakuna shida mwanangu.
Hamna mashaka.
Hakuna tabu.
Imeisha hiyo.
Imekwisha.
Freshi.
Hamna shida.
Farida. Mimi nakuanzisha.
Haya poa.
Ah.
Mtu ana shida huyu.
Dada wewe una roho mbaya, Israeli nyuma.
Mimi tena na roho mbaya? Roho mbaya gani hiyo?
Unajua kwani wewe hujui? Unajua vizuri tu.
Mimi sijui chochote. Si uniambie.
Mlichokifanya na kijua na mnachotaka kukifanya na kijua. Wewe kunifanyia haya mimi wewe?
Sasa mimi nimefanya mambo gani?
Yaani leo ndo nimegundua waungwana uvumiliana japokuwa waumizana, lakini wewe umeniumiza sana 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 sana. Mimi nilikuwa nakuheshimu sana. Sasa nikwambie kitu kimoja tu. Mara ya kwanza wakati nagombea mwenyekiti wa vijana mlinifanyia fitina sana nyinyi. Lakini kwa kadari za Mwenyezi Mungu nikaweza nikashinda. Sasa mkagundua kwa mimi sasa nataka nigombee udiwani na mnajua mimi nitapita. Mlichokifanya nyinyi mkaenda kwa wapinzani ili mlete skendo mimi, si ndio?
Yaani mpaka hapo unaniachia hapana. Dalali. Mimi na siasa wapi na wapi? Mpaka mimi nikufanyie fitina.
Unafikiri mimi sijui kuwa wewe umetoka ukaonana na wapinzani wangu mimi ili mniangushe? Unadhani mimi sijui? Mimi najua.
Mimi sijui chochote, si ndio uniambie unazunguka huku huku huku. Niambie nimefanya nini?
Sikiliza bwana. Wewe usinifanyie mtoto mdogo. Ukweli mimi naujua, wala usizunguke. Mimi niko nakufanyia ungwana tu kwa sababu unakuona kama dada yangu. Sasa na mimi mzigo ubebe unapoweza, ukishindwa uache. Mimi nauacha. Nimeshindwana na wewe dada yangu. Nakwambia kabisa nimeshindwana na wewe. Walikutuma, sasa na mimi nakutuma. Nenda kawaambie yule bwana kama bendera chuma, mlingoti chuma, apeperushi kwa upepo tumemshindwa. Kwa hiyo mimi hamniwezi, mmenishindwa. Nenda kawaambie wenzako.
Yaani wewe mbona unazunguka kiasi hiko? Mimi nimekufanya nini wewe? Au nimefanya jambo gani?
Wewe umenipa mimi mtu nikampangisha chumba. Unajua kabisa kama yule mtu ni taila, msukule. Kwa nini umenipa? Lengo lako nini? Na maana kumbe uchafue CV yangu ili mradi mimi nikose kule nani udiwani, si ndio? Kwa sababu watu watajua yule diwani wetu anatoa watu misukule ili apate udiwani. Si ndio hivyo? Ina maana wapige bao watu kutumia ule msukule.
Mimi sasa hujanielewesha msukule ni kitu gani?
Umenipa mimi mtu nikampangishe chumba, kumbe wewe unajua kabisa kama ule msukule nimeupeleka kule, mimi kila siku unasumbua watu. Sasa unataka unga huko. Huko ulipo unataka unga. Mimi umenishinda ule msukule. Kwa hiyo nataka nirudishe hapa hapa. Nilichofanywa leo, kama ungekuwa ungeshindwa. Amenikamata mimi mkono jinsi alivyonibinya, kama ungekuwa wewe, sidhani kama ungekuja hapo ungeenda hospitali. Mimi ungenifanyia hivyo dadangu.
Kwa mimi kakaangu mimi msukule.
Msukule. Wewe ulichokifanya unataka uiharibu CV ya mimi, kwa sababu mimi watu hapa mtaa mzima wanajua mimi ndo dalali bora, hakuna dalali kama mimi. Na kila mtu ananijua. Sasa wewe ndo unaharibu CV yangu. Sasa mimi ninachokisema, naenda kumchukua. Ukiniona nimefika hapa, ujue msukule wako upo hapo na kuacha naondoka.
Ah bwana wewe. Sikiza nikwambie. Mimi hapa naishi na mume wangu, afu na mume wangu hajui chochote kuhusu hilo kakaangu. Usinifanyie hivyo. Yeye ana matatizo yake yataisha tu. Nivumilie basi japo kidogo tu. Atamaliza matatizo yake rafiki yangu. Wewe kunifanyia hivyo mimi?
Sasa kama mume wako alijui na mimi ndo nikifika hapa sasa ndo nalianzisha hadi ajue ninachotaka mimi ajue, kama watu wanavyojua mtaani mimi nafuga msukule.
Nivumilie japo kidogo tu. Wewe unajua dalali mbwembwe umenitoa wapi na tumefikia wapi. Wewe unashindwa kunivumilia mimi rafiki yangu?
Wewe unanipanga kama matofali, mimi sipangiki bwana. Mimi sipangiki. Wewe unanipanga kama matofali, lakini mimi nakwambia tena sipangiki. Mimi nilichokisema hapa, nanyanyua mguu wangu, naondoka. Ukiona hapa nimefika mimi, msukule wako utakuta mlangoni hapa.
Sasa sikiza rafiki. Mimi na wewe tumetoka mbali. Tumefanya mambo mengi. Kweli.
Kunifanyia hivyo mimi? Ah, hebu chukua hiki kidogo mwanangu.
Unanipa rushwa.
Mimi siwezi kuparushwa mimi na wewe tena. Hem, chukua bwana.
Bana. Bana. Sasa mimi nimegundua duniani kuna watu wabaya sana. Unajua dada yangu, ishi na watu vizuri. Yule mama mwenye nyumba ana roho mbaya. Sema nataka kumfanyia kitu kibaya tu nilichomgundua yule. Sasa hawezi kunigombanisha mimi na wewe.
Kabisa.
Oh, huyu mchukue, ondoke. Mbona ile kodi yake ulichukua? Wewe mshenzi nini wewe?
Ndo hapo. Ndo hapo tumshangae.
Nilitaka nimkate kibao yule analeta fitina dadangu tugombane. Sasa yule atabaki pale pale na kama kuna mkataba mwingine kuongeza sisi ongeza. Asituchanganye chochote.
Na ndio maana nakupenda.
Eh.
Kwa sababu mimi nawe tumetoka mbali.
Tumetoka mbali sisi hatugombanishi.
Sasa kwa nini tugombanishwe na mama mwenye nyumba?
Mshenzi yule. Kwa sababu mimi najua haki za mpangaji na sheria zake na kanuni zake, jinsi gani wanavyotakiwa kuwa. Sio, umenielewa?
Mimi nimekuelewa.
Na hata kwanza yule mama hajasoma unajua. Yule anaendaenda tu hajasoma, hajui chochote.
Sasa kasomea wapi?
Umeona hapo sasa? Na kingine usichokijua, mimi nina vyeti vya udalali nimesomea. Na ninavyoongea mimi ni mwanasheria wa madalali wote Tanzania.
Na ndio maana nakupendea hapo.
Umeona bwana?
Unaona?
Sasa mimi hawezi kunibabaisha mtu. Kwa nini namnyanyasa?
Ndio hapo.
Kama mtu ulikuwa unajua bubu au aongei, kwa nini usikatae tokea mwanzo hela? Umeona sasa hivi watu mambo yao yanaenda sawa ndio wanaanza kuleta fitina. Lakini sasa kweli sio msukule yule?
Yaani mimi kaka yangu awe msukule, unanikosea bwana.
Ah, basi wewe tugombanishe. Vipi? Kwema.
Mimi ndio
Mikopo napikika hapo.
Wanapikika.
Basi mimi naenda nirudi.
Wewe rudi rudi.
Basi mimi nitapita hapa.
Haya poa bwana. Kwaheri.
Hawa tugombanishi sisi.
Kabisa.
Bora nimekuona maana nilikuwa nakutafuta sana Lisa. Hivi kwa nini umekuwa gumzo mtaani? Huo urembo wako ndo kwa sababu ya kuumiza wengine, si ndio? Kwa sababu unajiona mrembo sana ndio inakuwa sababu ya kumtesa mkaka wa watu eti. Sio vizuri unachokifanya. Mkaka watu kajitoa. Kawa kama chizi zezeta si zezeta, haeleweki kwa sababu yako.
Hivi unajua sikuelewi unazungumzia nini?
Eti unielewi, unielewi? Hunielewi wewe? Mkaka watu anakupenda. Kwa nini usikubaliane na hisia zake na mkawa pamoja? Lakini unamfanya mkaka watu hali, hanywi, haongei na yeyote sasa hivi. Na kama ulikuwa umpendi, kwa nini tangu mwanzo hukumwambia ukweli? Mkaka watu kakaa kule hajitambui, hajui familia yake inahangaika kwa sababu yako, hawezi hata kuongea na mtu. Lisa, unachokifanya sio kizuri shoga yangu. Sio mbona wanawake wenzako hatupo kama wewe. Mwanamke inabidi uwe na huruma. Lakini ndugu yangu, roho yako hata sio ndogo. Una roho kubwa kuliko hata mwili wako.
Sasa unanichamba, unaniambia. Yaani sikuelewi.
Utajua kama nakuchamba au nakwambia, lakini yaani mimi naona kama nakwambia tu. Unachokifanya sio kizuri. Hebu muone huruma kaka watu.
Kaka yupi? Yaani mimi sikuelewi unachokiongea. Yaani hebu jaribu kunielezea. Yaani sikuelewi yani. Unajaribu kuzungumzia nini?
Wewe umjui ndugu yake Beatrice? Humjui? Kaka watu kaweuka sasa hivi kwa sababu yako wewe. Kama ulikuwa mtaki, ilikuwaje ukawa na ukaribu naye?
Hapo ndo nakupata. Kwa hiyo unaniangushia lawama kwamba mimi hapa nimefanya nini yani?
Umefanya nini hujui kama yule mkaka watu sasa hivi kawehuka kwa sababu yako, hujui?
Mimi
Hey. Makubwa haya. Eti mimi kwamba hujui. Tunajua ndugu yetu wewe ni mzuri, hatukatai. Lakini isiwe sababu ya kuwatesa wengine. Yaani cha msingi tu hapo ndugu yangu ubadilike. Hii huo mwenendo wako badilisha. Hiyo sio sifa nzuri mtaani, unajua.
nimekuelewa, nitalifanyia kazi. Bye.
Yaani unachokifanya hata akimpendezi yeyote, mwenyewe unaona kama sifa, muone. Mimi sijapata kuona haki ya Mungu.
Lisa. Lisa? Karibu Lisa.
Mama! Mama! Mai! Mai! Mai!
Nini?
Ona Firauni.
Kuna nini?
Ndio.
Mama!
Nini? Nini?
Karibu japo ukae.
Ukistaajabu ya Musa.
Mama Mtume. Hey, makubwa.
Kwa nini usiwaambie watu ukweli kwamba mimi na wewe hatuna mahusiano ya aina yoyote?
Lisa, sikiliza nikwambie. Unajua mimi nakupenda. Na hakuna mwanamke mwingine katika dunia hii ambaye anaweza akasababisha chochote kile kiweze kunifanya niendelee kuona thamani ya maisha isipokuwa ni wewe.
Sihitaji ngonjera kwa sababu ngonjera nimeshawahi kuimbiwa sana na vinanda na virubi na nyimbo nzuri. Lini ushawahi kuelezea hisia zako kwangu? Au unanitafutia lawama kwa watu? Sikia, kama ulikuwa hujui, mimi nina mpenzi wangu ninayempenda kuliko kitu chochote, barafu wa moyo wangu. Kwa hiyo hauna nafasi kwenye moyo wangu hata robo. Sikia nikwambie, umeona huu mguu nikitoa hapa, sitaki kusikia unatamka jina la Lisa mdomoni mwako tena. Forget about Lisa. Excuse me.
Lisa. Lisa.
Mbona afiki tu, mimi nimeshachoka kia.
Sasa unafikiri mimi pesa yako sitaki 30? Naitaka, natamani hata nitokee hapa nimkimbilie huko nikambebe nimletee hapa nimwai. Ili mradi hiyo hela usije khairi tu. Alafu wewe usijifanye na haraka ukanyima hiyo hela. Alafu wewe ninakukataa ujue, safari nakukataa. Ujue kule bondeni, chumba cha bondeni mkupeleka ujue. Nilivyokupeleka baadaye ukageuka nyuma kunitafuta mimi ukamchukua midevu mkaenda kwenye kile chumba mkahamia afu ukanyima hela ukampa midevu yule. Nimekumind hadi leo ujue mimi nimekuja kutafuta chumba basi tu.
Unajua tatizo lako wewe ni moja. Ukipigiwa simu saa hizi unakuja saa 10. Unafikiri mimi sina kazi nyingine? Na mimi nilikuwa nina haraka ndio maana nikamuita.
Kazi nyingi.
Ndio hivyo, na mimi pia nina haraka vile vile, mambo yangu mengi.
Sawa, sema mimi kazi mbovu sina. Umeona chumba kile? Kile chumba kile ndo ambacho natakiwa uingie. Chumba kile kina AC kile, kina waterproof sio mnaita yenyewe. Kuna maji yale ya juu yale. Yaani kuna kila kitu, kuna masofa, kuna TV mule. Yaani mule usibebe chochote mule. Yaani mule umeona mule? Usibebe chochote, unaingia wewe tu.
Yaani jinsi gani ulivyokuwa na mbwembwe. Yaani muongo Mungu hapa leo ndo naamini uliosema kwamba kila dalali ni tapeli. Wewe umo ndani kwa shilingi 30,000 kweli wakaniwekee masofa. Kwa hiyo mpaka nguo zangu anazo.
Ah, kwenye nguo sikudanganyi kwa kweli. Nguo bwana wewe tafuta tu. Lakini vitu vingine utavikuta mule hadi vijiko, visahani mule vipo mule. Ila masharti yao ukitoka tu unatakiwa uache usalama uliokuta. Ukiharibu chochote unakilipa. Ndio ujinga wake.
Dalali.
Hey! Ndugu yangu wewe.
Ehe.
Ndugu yangu nina miba kila kona. Yaani hapa nina madeni kwa Niambie bwana.
Safi vipi?
Shwari.
Kwema.
Kwema.
Samani, naweza nikazungumza naye kidogo?
Haina shida. Haina shida.
Sio tukazungumza.
Sasa hivi.
Salama.
Wewe. Yaani ninavyokujua hapo ukiondoka umeondoka na kuomba usiniache hapa.
Mimi nipo hapa namalizana na mchizi fresh, tuendelee na shughuli zetu.
Sasa jifanye kunikimbia maana yake huchelewi. Yaani tapeli tapeli mambo yako.
Tunamsubiri hapa, wewe subiri. Maliza subiri hapo hapo.
Mimi nina haraka unajua.
Tulia hapo hapo. Tulia kama umeelewa.
Bwana Dalali bwana, mimi nilikuwa na kutafuta hapa mtaani kwa ajili ya kuzungumza na wewe kidogo. Yaani hapo unaponiona mimi nimerudisha chumba kile ambacho umenipangisha. Na naondoka narudi nyumbani.
Mimi nashukuru kwa hilo kwa sababu kila mpangaji ambaye anaingia kwenye nyumba ile aliyompangisha mimi anapotaka kuondoka lazima anitafute. Nashukuru kwanza kunipa heshima yangu. Na swali nataka kuuliza kwa sababu mimi nimepigiwa simu tu, jambo la kwanza, dalali yule mpangaji wako anaongea. Sasa nilikuwa nataka nifahamu kwanza jambo la kwanza. Kabla yote, kipi kilikusababisha usiongee? Ukawa uongei hadi sisi tukajua kwamba wewe ni bubu, ulikuwa na tatizo gani?
Ndugu yangu bwana, maisha yana mambo mengi sana. Yaani kitu ambacho kimenifanya mimi niwe katika hali ile ni mahusiano ya kimapenzi.
Binti moja anaitwa Lisa, ni mkazi wa maeneo haya. Sababu kubwa ya mimi kuweza kupanga pale ni yeye. Ni binti ambaye nilimpenda sana na sikufichi, niliamua kufanya jambo lolote lile ili mradi tu awe mama wa watoto wangu. Lakini sikuwahi kumwambia kama nampenda. Tulikuwa na ukaribu tu wa urafiki, lakini hisia zangu hazikutaka mimi niendelee kuwa na uhusiano ule wa kirafiki, bali ni uhusiano wa kimapenzi. Lakini mwisho wa siku nilimfumania. Tangu siku ile ndo nikawa na hali ambayo umenikuta nayo.
Kwa hiyo muda wote ule ambao sisi tulikuwa tukikushtumu kwa wewe uongee, ulikuwa na uwezo kuongea.
Hapana dada, sikuwa sawa. Sikuwa sawa kabisa.
Sasa hapa nimekuelewa sasa. Unajua kuna kitu kimoja ambacho wewe ulifeli. Unajua kitu gani? Wanaume wengi huwa wanafahamu kuwa ukiwa na mwanamke mkawa mnacheka, mnaenda beach wote, mnaenda baa wote, yani mnatumia pesa wote, mkazoeana, mwanaume huwa anajenga kwamba mwanamke anamtaka au wapo kwenye mahusiano pasipo kumwambia, kwa sababu anahisi mahusiano mengi siku hizi watu wanapendana pasipo kuambiana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho wewe kilikusababisha mpaka ukafanyaje, ukapatwa na matatizo, kwa sababu wewe uliamini kuwa huyo ni mwanamke wako, ambapo hukuwahi kumwambia. Hapo hapo pia ukaja ukamkuta na mwanaume wake. Yeye alikuwa yupo free kukuonyesha mwanaume wake na hata kukuita alipokuwa yeye, japokuwa wewe ulimfumania, na ndio maana kichwa kikafanyaje, kikaanza kukusumbua. Lakini hukumwambia. Huenda ungemwambia mapema, basi huenda angekukubali. Kilichokufanya umkose huyo mwanamke ni kwa sababu wewe umechelewa kumwambia. Kwa hiyo sidhani kama mwanamke hapo atakuwa na makosa, kwa sababu hukuwahi kumwambia. Kwa upande wangu mimi nasema mwanamke hana makosa. Sasa sijui labda sasa hivi umefikiria nini kuhusiana na mwanamke?
Alikuja pale nyumbani akanieleza kwamba hahitaji kuniona na nimwache na maisha yake, ana mtu wake, kwa hiyo nisimlazimishe kuingia kwenye mahusiano ambayo yeye hayataki.
Sawa sawa. Maamuzi uliyoamua ni ya kiume, ambayo ungeamua tokea mara ya kwanza, basi ungekuwa ushafanikiwa. Kwa sababu wa mahusiano muda mwingine Mungu anayapanga. Mungu akitaka huyu muoe, unaweza kumuona kama hataki, basi ana sababu, kila kitu kina sababu. Kwa maamuzi uliyoamua wewe kuachana naye, mimi nasema umeamua maamuzi ya kiume kwa sababu moja. Katika maisha, hata kwenye ndoa, si mwanamke wako umemuoa, umekaa naye miaka kibao, siku ya kukwambia mume wangu nipe talaka yangu, unatakiwa ujiulize kwanza mara mbili mara tatu, kwa nini kaniambia? Sawa sawa. Unaweza ukamuuliza, aking'ang'ania talaka, basi huyo mpe. Kwa sababu moja, mwanamke ni mtu wa kubadilika. Je, jiulize, umekaa naye miaka 5, kwa nini leo anataka talaka? Huyu ana mambo yake mengine. Sasa ili asikutese wewe na asikuumize wewe, mpe talaka yake, kwa sababu kinachofuata atakokea sumu, atakuua, kwa sababu yeye atakuwa kashapata mahusiano mengine. Na ndio maana nakwambia wewe hakutaki, mpe talaka yako. Japokuwa watu wa sasa hivi ukiwaambia hilo watakwambia hamna, mvumilie, sijui nani. Sawa, watamvumilia, lakini hawajui maumivu utakayopata wewe. Hawajui kama huyo mtu anaweza kukuwekea sumu ukafa. Kwa hiyo watakwambia wewe fuata sheria ya dini, fuata nini, lakini mimi nasema kuna wakati mwingine wewe mwenyewe iamini akili yako. Ukifuata sheria lazima zikuumize. Mimi nasema Mungu akubariki na akuongoze kwa kila jambo.
Amen.
Tulipokoseana pale tusameane sisi wanadamu. Unajua kuna wakati kwenye kufosi pesa tena bwana, huku mtu unaweza ukafanya lolote ili mradi mambo yaende.
Hamna, yani mimi ndo mtu ambaye natakiwa niwe wa kwanza kuomba msamaha kwa sababu kuna wakati mlihitaji kushirikiana na mimi lakini sikuwapa ushirikiano wowote. Kwa hiyo naomba pia kutumia nafasi ya wewe kuweza kuniombea radhi kwa wengine ambao sitopata muda wa kuongea nao.
Mimi nasema limefika, na mimi ndo dalali wa kitaa hiki, na mimi nasema katibu wa vijana maeneo haya yote. Kwa hiyo hiyo limeisha ndugu yangu.
Ndio. Asante sana.
Shukrani sana.
Sawa.
Haya.
Asante sana dada.
Shukrani sana.
Maisha mema.
Amina nawe pia.
Sawa.